Masasi One Online TV, na leo tunakuletea kipindi pendwa kabisa cha jamii yetu. Na leo studio tumetembelewa na mgeni, tuko na Bwana Seif. Yeye atajitambulisha ni nani, na bila kusahau kipindi kimepewa udhamini na Geju Printing Press ambao wanapatikana Uwanja Fisi Masasi. Ukifika hapa wewe unapata kila kitu unachohitaji kinachohusiana na masuala ya kuprinti, kuanzia t-shirt, mabango makubwa, pia bila kusahau mambo ya stationery wanahusika nao, waulize Geju. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, tuweze tukamfahamu mgeni wetu ambaye ametembelea katika studio zetu za Masasi One Online TV. Bwana Seif, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Kwa faida ya watazamaji wa Masasi One Online TV wanatamani kujua Seif ni nani?
Nashukuru. Mi kwa majina naitwa Seifu Abduli Jafari Namtusi.
Ehe.
Tunasema ni kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini kama tunavyojua tumetoka kwenye mchakato wa uchaguzi kwenye jumuiya.
Yeah. Yeah. Mm.
Nilikuwa nimewania nafasi ya mwenyekiti wa vijana Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Masasi, na nilifanikiwa kuibuka kuwa mshindi wa ile nafasi kwa kishindo sana.
Mm. Ehe. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi naweza nikasema ni mwanasiasa ambayo nashiriki katika nafasi ya mwenyekiti wa vijana.
Okay. Kwanza nikupongeze, unajua ni vijana wachache sana katika jamii zetu kuamini kusubutu kugombea nafasi kubwa. Unajua ukiwa kiongozi kwenye wilaya fulani ni nafasi kubwa. Kwanza nikupongeze kwa hilo na naamini mpenzi mtazamaji, kama we ni kijana, umeona Seif ni kijana bado, lakini ameweza kusubutu namna gani ya kuingia kwenye siasa na amefanikiwa.
Asante sana.
Tunatamani kujua safari yako hasa ya siasa ilianzia wapi?
Asante. Unajua siasa tunasema ni maisha ya kila siku ya mwanadamu, kwa maana vitu vingi vinaamuliwa na siasa na demokrasia, kwa maana lazima shughuli zetu za kila siku siasa ni kutengeneza mahusiano, namna ya kuivu.
Yeah.
Kwa hiyo naweza nikasema kwa safari yangu mimi kabisa rasmi naingia kwenye siasa yalianzia katika ngazi wakati nikiwa chuoni, kwa maana nikiwa chuoni nilijaribu kuanza kuingia kwenye makundi mbalimbali ya uongozi. Kwanza nilikuwa nimebahatika kuwania kuwa, niliomba nafasi ya kuwa rais wa chuo. Kwa hiyo ile nafasi tuligombania na tulikuwa kweli tulianza pale. Kwa hiyo pale ndo nikaanza kuona utamu wa siasa, kwa sababu mwisho wa siku nilikuja kuibuka kuwa rais wa chuo. Kwa hiyo baada ya kuona kuwa rais wa chuo, wakati naongoza yale madaraka, nikaona okay, kumbe hiki kitu naweza kukifanya, naweza kuongoza wenzangu hasa wasomi wakati ule kweli.
Mm. Okay. Yeah.
Kwa hiyo nilipokuwa nimemaliza shule, kabla hata sijamaliza nikaanza kuingia kabisa katika kuchagua chama.
Mm.
Kwa hiyo wakati ule nakumbuka ni mwaka 2015 naenda 16.
Mm.
Kwa hiyo pale nikaanza kuchagua chama, na kweli kwa sababu kwa wakati ule nilikuwa napenda sana Chama cha Mapinduzi na mzee Jakaya Kikwete, rais wa awamu ya 4, ndo alikuwa anamaliza muda wake, tunaingia kwenye siasa za mzee hayati, mzee wetu Dr.
Mm.
John Pombe Magufuli. Kwa hiyo kwa wakati huu nikawa nimeingia kabisa kwenye system za kisiasa wakati natoka shule. Na wakati huo kumbuka mimi ndo natokea certificate nasoma, nilikuwa nasoma certificate ya kilimo na mifugo.
Mhm.
Kwa hiyo narudi nikaingia kwenye vuguvugu lile kweli.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo
Kwa hiyo unataka utuambie mwanasiasa ambaye wewe amekushawishi uingie kwenye siasa ni Mheshimiwa Jakaya, si ndio?
kwa sababu kwanza niliangalia mimi binafsi niliangalia chama ambacho kwanza nilichagua chama kwa sababu ili uwe kwenye mlengo wa siasa lazima uwe na chama ambacho unachokiamini, na kwa sababu kwa wakati ule na kwa umri wangu siasa na itikadi ya Chama cha Mapinduzi ilinivutia wakati niko mdogo sana.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo ilinivutia, kwa hiyo nikawa moja kwa moja nimeingia. Lakini pia ndo kama hivyo kulikuwa kuna viongozi wetu ambao walikuwepo kwa wakati ule, kwa hiyo nikashawishika kuingia kwenye kujiunga na Chama cha Mapinduzi.
Yeah. Na wapenzi watazamaji wanatamani kujua kwa vijana hii siasa kwa wao inawajenga kwa namna gani au ina faida gani kwao, sana sana kwa sisi vijana ambao tunaona siasa ni ya wazee sana, sio sisi vijana. Unakuta kijana ukiwashauri kuhusu masuala ya kuingia kwenye kugombea nafasi fulani, wanakwambia umri wetu ni bado.
Ndio.
Unaona hizi siasa na vijana kwa saizi hali ipoje?
Okay, unajua kama tunavyosema tunarudi pale pale, siasa ni maisha. Kwa hiyo maisha haya, kundi la vijana ni kundi kubwa ambalo kimsingi lina haki kubwa ya kufanya maamuzi, lakini kutoa mapendekezo kama hivyo.
Yeah. Mm.
Kwa mfano kwenye Chama cha Mapinduzi ipo jumuiya ya vijana, kwa maana jumuiya ya vijana ndio itakayoongoza harakati za vijana katika kuhakikisha ustawi wao kama vijana unakuwa. Kwa hiyo kama kwenye siasa, kwa maana chama kikubwa kama Chama cha Mapinduzi kiliona kuweka na hii jumuiya ili Kutetea maslahi yale ya vijana, lakini pia kusemea vijana. Kwa hiyo mimi kama mimi, kwa maana safari ya vijana kuzani kwa maana siasa ni ya wazee, ni kujinyima fursa ya kufikisha sauti yenu mbali, kwa sababu kimsingi tunatakiwa sisi kama vijana ndo tujitoe, kwa sababu sisi vijana ndio viongozi wa sasa na baadaye. Kwa maana hiyo ukiwaachia wazee watuamulie mambo ya vijana, lazima tutakuwa tunaenda tofauti. Kwa hiyo mimi sioni kama ni mtazamo sahihi kwa hilo.
Na wakati unaingia kwenye siasa ile, unaanza safari yako rasmi ya siasa, jumuiya ambayo inakuzunguka, nazungumzia ndugu, marafiki wa karibu, vijana wenzio, wana sisi vijana kwenye kuingia kwenye nafasi ni mtihani kidogo, walikuwa wanalichukuliaje jambo hilo?
Ni sahihi kabisa. Ni kweli changamoto lazima ziwepo, kwa sababu mwanzo unajua kwenye siasa kuna mambo mengi ya kujitoa, kuna mambo mengi ya kijamii unashughulika. Kiukweli kwenye jamii, hasa hata mzee wangu ilikuwa ni swala la kupoteza muda. Wakati kwa sababu niko mdogo, unaonekana lazima ushiriki shughuli za kichama, haulipi posho, ulipi chochote, ufanye nini, unafuata. Kwa hiyo kimsingi ule ilikuwa inaonekana kama ni kitu ambacho unapoteza muda. Wakati mwingine unafikia stage huko nyumbani unarudi, unaambiwa uko wapi? Nilikuwa CCM huko na nini na nini. Kwa hiyo wewe unakugomea, lakini mwisho wa siku baadaye kadri inavyozidi kwenda tayari wewe unapozidi kushiriki vile vitu ladha unapata, lakini jamii inakuchukulia kwamba wewe huyu ni mkoloni, ana mambo ya wazee wazee, anafatafata na wazee, huyu mara ni mchawi, kwa hiyo hivi ile.
Okay.
Lakini changamoto zipo, lakini ukaweka malengo, kama una malengo tayari una focus mpaka unafikia yale malengo ambayo umejiwekea, umejipangia.
Okay, Bwana Seif, umezungumzia swala la malengo. Mimi nataka kujua malengo yako hasa kwenye siasa ni yapi, target yako kubwa kabisa unasema mimi malengo yangu mpaka kufikia sehemu fulani nataka niwe mtu fulani au nataka kuwa. Malengo yako hasa kwenye siasa ni yapi?
Asante. Mimi siwezi kusema moja kwa moja kwa maana labda nitakuwa labda rais, nitakuwa mbunge, hiyo hapana, sina hiyo kwa sasa. Lakini kitu ambacho kilinisukuma hasa kuwania katika hii nafasi ya vijana ni katika kuwatumikia tu jamii, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kutumikia jamii, napenda kushirikiana na vijana, napenda katika kutatua changamoto mbalimbali. Kwa hiyo niliona kwangu mimi nikichukua hii nafasi itakuwa ni fursa ya kuwasemea jamii, kuwasemea vijana, kusemea jamii katika eneo langu ambalo linanizunguka. Kwa hiyo naamini katika hili basi, kama huko mbele itafikia malengo, nitapanda nafasi, itakuwa kwa ajili ya hili. Lakini kwa malengo yangu makubwa ni kuhakikisha nafanya kazi na jamii, nafikisha kile kitu ambacho mawazo yangu kwenye jamii.
Okay. Okay. Sana mgeni wetu anaitwa Seif Abdul. Seif ni mwanasiasa, ni mwenyekiti wa vijana CCM wilaya ya Masasi. Amepata kupata uwenyekiti ni hivi karibuni tu. So tunampongeza kama vijana mwenzetu, ametuheshimisha katika wilaya, ameonyesha njia kwa vijana wengine. Na kusiwe kijana ambaye unatuangalia sasa hivi, mawazo yako, fikra zako zinaanza na pale unapoamkia. Ukisema nahitaji kuwa fulani, hapo ulipo. Online TV. Leo tuko na mgeni wetu anaitwa Seif Abdul, yeye ni mwenyekiti wa umoja wa vijana CCM Masasi. So tulikuwa naye hapa na tupo naye mpaka muda huu, anaendelea kutujuza vitu vingi, kwa nini ameingia kwenye siasa na ameeleza kwa nini yeye ameamua kuingia kwenye siasa. Kuna fursa ameziona yeye kwenye siasa, inawezekana na mikakati mingi tunapata kujua. Bila kusahau kipindi cha leo kimedhaminiwa na Geju Printing Press ambao wanapatikana uwanja wa ofisi pale Masasi, stendi kubwa ya mabasi. Ukitaka kuwapata Geju Printing Press kama uko mbali na Masasi, wewe wapigie simu kwa namba 0715 50 78 23. Utawapata Geju Printing Press. Wao wana printi ma t-shirt, wana printi mapeperushi, mabango na vitu vyote kuhusu masuala ya ofisi. Ukipigia Geju Printing Press tatizo lako limekuwa limesha. Na katika tunaelekea mwishoni mwa kipindi chetu cha jamii yetu leo, tulikuwa na Bwana Seif. Bwana Seif, natamani kujua mikakati na mipango yako, na pia chukua muda huu kueleza wanajamii pamoja na Watanzania kiujumla nini sasa malengo ya Seif baada ya kuwa sasa mwenyekiti wa vijana Masasi, nini unawaahidi, pia mikakati yako iko wapi? Naamini kwenye kuahidi ni mikakati, kwa sababu kama unatuahidi unatufanyia jambo fulani, lazima una mikakati ya kufanyia hilo jambo.
Naam, naam, naam.
Na tunatamani Tanzania wanatamani kujua nini sasa wanaenda kukipata kutoka kwa Bwana Seif. Karibu.
Asante. Kwanza nashukuru. Kitu cha kwanza ni nishukuru kwa maana Chama cha Mapinduzi kuni katika mchakato wake wote wa kuteua wa uteuzi, maana Chama cha Mapinduzi tuna utaratibu, unachukua fomu, kunatokewa mapendekezo, kunajadiliwa vikao, yanarudishwa majina, ndipo mnaomba ridhaa kwa wanachama kupewa ridhaa. Kwa hiyo nashukuru kwa Chama cha Mapinduzi kwa kufanya haki kadri walivyojaliwa, kwa maana kufanikisha mchakato mzima kwenda kwa haki.
Swala la pili, nawashukuru wajumbe ambao vijana wenzangu wa Chama cha Mapinduzi kwa kunipa ridhaa ya hii ambayo leo kuniheshimisha mimi kuwa mwenyekiti wao wa vijana Chama cha Mapinduzi wilaya ya Masasi. Hilo nawapongeza sana na niwaahidi kuwa kuna mambo makubwa yanakuja. Moja ya mkakati wangu nikija kwenye swali la msingi, kitu cha kwanza ambacho nakifikiria kukifanya kwanza kabisa ni kuona namna gani vijana tunaungana. Kwa sababu msingi wa hii nafasi, kwa maana mimi kama mwenyekiti, jukumu langu kubwa kuhakikisha vijana tunakuwa tunaungana. Lakini pia zipo fursa za vijana. Zile fursa za vijana kwanza kuzitambua, kwa sababu kama tunavyojua, kwa maana kitu chochote hakiwezi kuwa kinajulikana, lazima kuwe na msemaji ambao anafuatilia, kwa sababu tunaona hadi leo hii tuna fursa za 10% ambayo 10% hii inatoa, wanapewa vijana, wanapewa wanamama, wanapewa walemavu. Kwenye sisi vijana tuna 4%. Hii 4% tunataka tujue wanapewa kama vikundi, ni vikundi gani ambavyo vinapewa kama nini. Kwa hiyo lakini pia kuna fursa ndogo ndogo za kazi kama tunavyoona nani sasa hivi nchi yetu inafanya harakati mbalimbali za kuhakikisha vijana wanapata maendeleo. Tunashiriki katika fursa za kujenga nchi yetu. Kama unavyoona sasa hivi Rais ametoa go ahead ya sisi barabara ya Nivata Masasi Nivata, kwa maana Tandahimba Newala Masasi iwe. Kwa hiyo tunashawishi, tutakwenda kuwashawishi wakandarasi waone namna gani wanaweza kuwapa vijana fursa mbalimbali katika mchakato wa kujenga barabara. Lakini tunayo barabara ambayo inatokea hapa Masasi kuelekea Liwale. Ile barabara kuona namna gani tunaweza tukawashawishi wakandarasi mbalimbali ambao watakao kuwa wamepewa ile tenda, tukawashawishi waone kuwatumia vijana wa wilaya ya Masasi kuhakikisha wanapata fursa ndogo ndogo. Kwa hiyo hilo ndio jukumu kubwa, lakini pia kuhakikisha Chama cha Mapinduzi tunaendelea kushirikiana na wananchi kuwaaminisha kuwa Chama cha Mapinduzi ndio chama bora ambacho kinaweza kutawala nchi hii, lakini pia kuletea maendeleo kwenye jamii. Kwa hiyo mimi ni waombe sana vijana na wanipe ushirikiano wa kutosha kuhakikisha tunaijenga jumuiya ya vijana ambayo yenye matumaini kwa vijana. Asante.
Wakati unamalizia, naomba utoe neno moja kwa vijana ambao wanaamini siasa ni ya wazee. Hebu tupe neno moja la kujenga.
Asante jamani, asante sana. Siasa sio ya wazee wala siasa sio wanamama, sio mabibi mkubwa. Siasa haina unasaba kabisa na uchawi. Kikubwa zaidi ni kuweka malengo. Kama umeweka malengo kwamba bwana, mimi nataka kuingia kwenye siasa, hebu jaribu karibu, fuata watu wako wa karibu, bwana mimi naanzaje? Maana kuna watu wengine wanatufuata, bwana mimi nataka, akishakuona umepata ile kile, umepata. Kwa mfano nilipopata hii nafasi, nilipokea simu nyingi sana. Siku ile simu zilikuwa busy. Kila mmoja, mwingine anakuomba kadi ya Chama cha Mapinduzi, mwingine anakuomba kadi ya UVCCM, mwingine anaomba. Kwa hiyo hebu tujaribu kuona namna gani kwamba hichi kitu kinawezekana. Hakuna aliyezaliwa na uongozi, hakuna aliyezaliwa na nafasi. Kikubwa zaidi unaweka malengo, ukiamini, ukifuata watu sahihi watakushauri kwamba okay, utafanya hivi, utafanya, mwisho wa siku utafikia malengo. Lakini usiweke assumption au ukaweka dhana kwamba hiki kitu ni cha wazee au cha watu fulani. Hapana. Kila mtu anaweza, kwa sababu mimi pia ni mtoto wa mkulima. Na kwenye Chama cha Mapinduzi tunasema sifa ya wewe kuwa mwanachama ni aidha uwe mkulima au mfanyakazi, na nafikiri wengi sisi tunalima na kuwa wafanyakazi. Kwa hiyo tuna sifa ya kufanya hivyo. Kwa hiyo niwakaribishe sana wale wote ambao wanapenda kuingia kwenye, hasa vijana, kujiunga na masuala ya kisiasa, karibu sana kwenye Chama cha Mapinduzi. Na mimi kama kijana wao nasema nimewapokea, kwa sababu tunahitaji makundi yote ili tuweze kushirikiana kuhakikisha tunatekeleza itikadi ya Chama cha Mapinduzi. Asante.
Bwana, mimi niseme asante sana kwa uitikio wako kuja kwetu studio kutembelea. Pia nikupongeze sana kwa nafasi ambayo uko nayo.
Nashukuru.
Tunaamini una tunu kubwa sana kwenda kusaidia jamii yetu ya Masasi.
Asante sana.
Kwa kufikia hapa sina la ziada, niwatakieni heri ya siku njema wapenzi watazamaji wa Masasi One Online TV. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Asante.